Da'watu lislam marrat bimarhalataini, dawa hii ya Kiislam imepita katika hatua mbili muhimu. Marhalatu lula, marhala ya kwanza ni marhalatu sirriya, ni marhala, ni hatua ya siri. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwalingania watu kwa siri, na marhala hii ilichukua miaka 3. Walmarhalatu thaniya ni marhalatu aljahariya, ni Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwalingania watu kwa wazi wazi. Nakhjal, tunaogopa an nasifahu wa namdahahu amama alkafirin, kumsifu na kumpamba Mtume sallallahu alayhi wasallam mbele ya makafiri. Nakhjal, tunaogopa an natakallam bikalimatihi, kuzungumza kwa maneno yake. An nahfadha kalamahu, tunaogopa kuhifadhi maneno yake. Nakhjal an namshi kamishiyatihi, kutembea kama alivyokuwa anatembea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nakhjalu min sunanihi, tunaogopa kudhihirisha suna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, alladhi kada mirara wa tikrara an yuqtala min ajli, ambaye amefanywa majaribio mbalimbali ya kutaka kuuliwa kwa ajili yako wewe. Wa aslan kharaja min hadhihi dunya maqtulan bisum, Mtume amefariki kutoka katika hii dunia kwa kuuliwa na sum, min ajli wa ajlika ant wa ajlika anti, kwa sababu yangu ya wewe na mimi. Lama arada an yughadira dunya, Mtume alilia alipotaka kuondoka katika hii dunia. Fakila lahu ya Rasulullah madha yubkika, kumwambia Rasulullah, kipi kinakuliza? Qala wadadtu law anni raaitu ikhwani, nimetamani mimi, nimependelea laiti ningewaona ndugu zangu. Mtume sallallahu alayhi wasallam tamanna an yarani wa an yarak, alitamani anione mimi na akuone wewe. Walakin wa khajala, lakini udhaifu ulioje, an yarana, Mtume sallallahu alayhi wasallam atuone, wa nahnu qad alqaina sunnatahu tahta aqdamina, na sisi tumeziweka sunna zake chini ya nyayo zetu, tumezikanyaga. Mtume ambaye dhaha hayatahu, ameyatoa maisha yake kwa ajili yangu ya mimi na wewe. Leo ndugu zangu katika imani, natajammal wa natazayanu bizinati alkuffar wa naraha annaha ajmalu wa ahsanu fi qulubina wa akmalu fi uyunina, na tunaona mapambo haya, kujipamba huku ndiyo bora na kuzuri katika mioyo yetu na ndiyo aliyokuwa sawa sawa katika macho yetu, lakini lilasaf tunaona aibu kujipamba kwa mapambo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo unaweza kumuona kijana mujassim fi thiyabi, kavaa nguo zimembana, musbilu, nguo zinaburuza, khasi'u fi rasi, amenyoa panki la ajabu sana katika kichwa chake. Ukimfuata ukampa nasaha, anakuambia unaishi dunia ngapi bwana? Tumeshatoka huko, hizi ni zama za utandawazi, unaturudisha wapi shekhe? Uko wapi wewe? Unataka tuishi kama masahaba? Anaogopa kujipamba na mapambo ya sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini wewe kijana usihisi fahari kwa kuachia ndevu zako na kujipamba Kiislamu, kisha ukiulizwa useme hadha ramzu lkaramatu walhurriya, hii ni nembo ya heshima na uhuru, ramzu Muhammad bin Abdullah, ni nembo ya Muhammad bin Abdullah. Kwa nini huoni fahari na hivi? Yeyote ambaye atakayeshikamana na Uislamu na kushikamana na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam atakuwa na furaha duniani na kesho akhera.